Waita, gavana Masakũ, Waita na Suluhu nĩmavika.
Na leo nimepata na huzuni sana kwa sababu nilipitia huko Kyeteni, nikaenda kutembelea mama mmoja huko. Mama ako na miaka 80 na kitu, ako na watoto 7. Hao watoto watano hawana akili ile sawa, hawana akili timamu, hawamsaidii, hawawezi kulima shamba. Mama ako peke yake, anakaa siku 2 siku 3 bila hata kutafuna kitu. Ndio nataka niwaambie wale wazee wetu, wanaume, wanawake, katika serikali ya Waita na Suluhu tumewapangia kuhakikisha tutaongea na village managers. Na unajua village manager tutawalipa vizuri kila mwezi, washirikiane pamoja na chief na sub chief na wale wa nyumba kumi, waende kwa kila boma watuambie wale wazee ambao hawajiwezi, si ndio? Tuwaandikishe, na kila mwezi tunawasaidia na pesa kidogo ya kuwasaidia wapate chakula, ili tusikue na mzee mmoja katika kaunti yetu ambaye analala njaa. Tuko pamoja? Mimi angalau ni kijana na najua ni laana kwangu kutochunga wazee wetu nikipewa nafasi. Na kwa sababu tunamuomba Mungu na kura zenu tutapewa jukumu la kuongoza kaunti hii ya Machakos. Wazee, nataka niwaambie hivi, katika serikali yetu ya Waita na Suluhu tutawachunga masilahi yenu na tutahakikisha kwamba mnakaa kwa njia unakaa mkiwa na heshima, si ndio? Ama mnaonaje?